Le 26 août 2025 ni ambassadeur de la paix Asambwa Huseni. Cha kwanza natoa mkono wa pole kwa familia iliyoachwa na couple militaire colonel pamoja na mke wake alikufa mwavyo ya accident Kisangani. Pole kwa ile familia. Colonel aliacha batoto bayatima. Ni jambo la kusikitisha na lenye huruma sana, jambo la huruma la kuumiza. Habakugonjwa, lakini ni accident ilitokea. Pole sana kwa ile familia. Cha pili, nataka kuzungumuza hivi. Biblia inasema neno moja katika kitabu cha Mhubiri, kwa maana walio hai wanahofu, wanaogopa kwamba watakufa, lakini wafu hawajui lolote. Kumbukumbu lao na wivu wao, upendo wao na chuki yao vimepotea hadi wakati usio na kipimo. Kitabu cha Mhubiri kimesema hivyo. Zaburi imesema siku hiyo roho yake hutoka na mawazo yake hupotea. Roho ya mtu inatoka na wakati anapokufa mawazo yake yanapotea, haitumike tena. Lakini jambo la kushangaza, ninasema hizi andiko kwa sababu ya wazalendo, hali ambao walisikitisha mioyo ya watu jana, wanakuja kumazishi watu wenyewe walikuja kumazishi ya muzaliwa wa territoire ya Uvira, Muramvya pale njo kwabo, pembeni ya Muramvya Katanga, anakuja kuzikwa kwabo ku territoire yake. Masase inaanza lia mumungine mzima. Hivi nyewe benye mulipiga ile masase, mwe mulikuwa munapiga masase kushinda yeye mwenyewe alituacha. Sina mwe kesho vile vile. Kifo mnafikiri nani mwenye hata kufa mwenyewe? Si mko na madawa za masase lakini mko mnakufa. Na mko na confusion. Mungu abasaidie mtoke mu confusion ya conflit communautaire. Mwenye mko mnazuia sikie zikwa kwabo ni mzaliwa wa Uvira, tena soda wa gouvernement colonel. Angelikuwa mzima serikali mufanye kuwa general, angetumwa tena pale pale Uvira, anabasimamia mwe bazalendo. Manake na ule general mwenye iko pale Uvira naye kesho mutapiga hayo masase, au akikufa naye hamutakubali azikwe. Juu ule mwenye mlikuwa mnazuia ni colonel encore mzaliwa wa ile ile territoire. Muko mu confusion ya degré ya yulu sana. Colonel wa gouvernement ni colonel wa serikali, haiko wa MRDP, haiko wa AFC, haiko wa M23, haiko wa MRDP. Colonel wa gouvernement alikufa vile crash Kisangani, anakufa na bibi yake. Jambo la huruma la kusikitisha, mpaka na niveau ya kuzuia maiti, maiti nayo isizikwe. Bazalendo, mbona mutapanda vyenye habitaisha mu Kongo, mutaletea batu laana yenye haitaisha na maiti njo zile andiko na wapatia pale, mtu mwenye hajue tena ni mwili tu pale inageuka budongo, muko mnawindana na budongo na maiti nayo. Hapana, ni laana ile ile, sasa ni laana. Biko mubisi benye wanakia kukilio mubisi ile bisi kabisa, njo mulione ilipaswa kuya na basoda benye batakamata Uvira, njo ingeleta MRDP. Hapana, ni politiki inabashinda. Lakini ile confusion yenye muko mwayo, mie ninagundua kama Kinshasa nayo inaanza enda na bachoka, serikali itabadésarmer hii masiku tu. Kwanza ile kitendo yenye mlifanya pale juu ya colonel wa serikali le 25 jana, siamini kama gouvernement itanyamaza kimya, hata kama wale ba autorité provinciale wenu biko banabadanganya pale ba commerçant de guerre, biko banatafuta makuta yao, banajua kama rébellion iko nguvu, batafute makuta, batakimbilia yabo Burundi na wengine wanajiendea Tanzania, bakuhangaika mu mapori, munarudia mu mapori tena comme l'habitude. Haiko njo maisha. Uvira Fizi tuko na conflit communautaire, hatuna conflit identitaire, hapana. Juu hakuna mwenye haiko dignitaire wa Uvira na Fizi, hakuna mgeni, sie bote ni bakule.
Tunakorogana sisi kwa sisi tu juu ya maconflits fulani, lakini hakuna mgeni. Ile njo mtie mkichwa, njo confusion yenye muko nayo na munashindwa kudifférencier vitu. Munyamulenge mwenye iko ku MRDP AFC bar M23 njo iko mu force révolutionnaire, njo mwenye munaweza shakia. Sasa mwenye anabasimamia iko kukote yenu wenu tena, ule colonel mwenye alikia zikwa ni wenu wakotea mwe bazalendo, alikuwa baba yenu wa kazi juu mwe bazalendo munaitwa muko ba enfants chéris ba FARDC. Ule mwenye alikia zikwa colonel ni baba yenu wa mwe bazalendo, mukote yenu ya ile force yenu, ni baba yenu, ni mwenzenu, muko mupolitique moya na yeye. Ingawaji leo analala, mulikuwa munjia moja mwe bote na ba Général Masunzu, ba Général Gasita, tutahesabia bengine ba mwenye général mwenye iko Equateur. Banyamulenge biko ba fonction za mingi ukotea gouvernement kama muyu muko mu confusion na gouvernement itakamata madisposition ya kuwafukuza pale Uvira, huko wenyewe watakosa njia pale. Niliongea na bamoya viongozi ba soda wa Burundi, baliniambia banachoka kukurikirana na mweye, asema muko baguruguru sana, mweleweki. Na jeshi ya Burundi ishapata maremarques za mingi za désordre ku groupe ya bazalendo, iko inavisema. Serikali nayo iko na vya kutosha hivi. Karatasi siku itayala bataanza badésarmer pale Uvira, muzalendo kuko mutakosa kwa kukimbilia. Mungoe mutaona. Kwanza ile kitendo yenye munafanya juu ya mwili wa colonel na bibi yake pale Uvira, sijui kama kutapita 2 mois Kinshasa yakamata madécision contre mwe bazalendo. Tshisekedi anapaswa atoke ku pouvoir. Kukamata basoda ba civils kubapatia mabunduki baraia, banapaswa sumbua tu batu raia wa batu. Umoya alifanya video jana iko nasema kama banashakia jeshi la serikali banalishakia, anafanya video iko na mamotrola mkiuno, nilipata video yake. Tuko na shakia basoda ya serikali na ba autorité provinciale wenye biko walala Burundi, hakuna mwenye atarudia hapa. Jiulize sasa, wazalendo mwe njo banani? Problème iko nini? Tshisekedi alienda tosha wazalendo mupori, habajui. Kesho kuko vita kati ya wazalendo na FARDC, iko na soupçonner, iko munjia juu colonel ule wa serikali mwenye mulikuwa mwisha katala asizikwe. Kesho na ule général mwenye iko Uvira naye siku atakufa na malaria, mutakatala naye asizikwe. Juu ule mwenye mulikatala naye ni colonel wa FARDC. Bale benye banabalea tena njo muko mnageukia. Mnaona confusion na bayala mwili wote, amujue ni mbele ni nyuma. Wazalendo wa Afrika. Confusion totale. Batu abajue biko mchangapi. Ni mapourparlers za Doha abako kule, ni za États-Unis abako kwanza. Hivi muko muna prévenir nini ya kesho? Mutakuwa banani? Je, vita vitaisha, mutakuwa wapi? Mwisho mwisho MRDP AFC bar M23 na ile FARDC mko mnapiga inaweza kia kuwa mixage na brassage, inakuwa jeshi moja, kisha tena banatumwa bote babatafute mwe baba désarmer, mudéposer maarmes zenye muko nazo, munasikia? Njo wenye vinabakia biko pale, kome hamuna politique na hamuna vision, munabakia pale madésordre vile tu. Jeshi la Burundi sai inabachoka, ninaongeaka na bamingi basoda wa Burundi, banasema banachoka tabia zenu. Serikali ya Kinshasa na Burundi itabadésarmer avant MRDP haiyafika pale, mutakuwa désarmés na serikali ya Kongo pamoja na serikali ya Burundi, na kuko bamwe ya benu wenye batakamatiwa pale banaenda fungwa Kinshasa. Gouvernement ya Burundi itacapturer bamwe ya benu viongozi wa bamai mai kwa batakamatiwa na serikali ya Burundi pale pa pa pa, mutaistukaka tu siku moja, biko vitu wenye hamjue ngoi. Mutaona kwanza jeshi ya Burundi gisi itabaonyesha film hapo, mutaiona na macho hivi. Barundi balitumwa basingie mu conflit communautaire, na ndio maana nilisikia audio moja mnasema Barundi balipitisha MRDP kule yulu. Barundi balisema abo abakukuya huku mu conflit communautaire, abako mwa ile mutoke mu conflit communautaire, sababu ya kutia akili ya conflit communautaire mukichwa, ndio maana politiki inabashinda.
Na mkiwekea tu vile mutabakia bure, mutashindwa cha kufanya. Ile temps ya kurencontrer wengine na kuongea nabo, mujue nini yenye munaweza fanya kesho. Na musiki yake kupigia kiziwi mwenye hana masikio ngoma ni kuvimbisha mikono, lakini siku moja ipo. Kitabu cha Ayubu kinasema, na siku zitasema, siku zitaongea, siku zitaongea. Lakini mutie mukichwa kama Uvira na Fizi ni ya Babembe, Bafuliru na Banyamulenge na Bavira, ni yetu sie bote, inaappartenir kusie bote na magénérations zenye zitakuya zote. Njo ile kama uyakubali ile mkichwa yako, manake damu yako njo itamwangika. Kama ya wengine njo kunatakia, lakini yako njo itamwangika. Yesu anasema anayeuana kwa upanga atauawa kwa upanga. Hatutaenda mbinguni, vyote vitalipiwa kwanza hapa hapa. Njo vile.